Gereza la wanawake la Wundanyi, Jostina Mwang'ombe ametuzwa kama mwanamke bora bara la Afrika katika kutekeleza na kutetea maslahi ya wanawake wanaotumikia vifungo vyao gerezani. Afisa huyo aliyetuzwa nchini Afrika Kusini wiki 2 zilizopita aliandaliwa hafla maalum mjini Wundanyi ambapo alitajwa kama mmoja wa maafisa katika idara ya magereza humu nchini wanaoendesha miradi ya kuwainua wanawake wanaotumikia vifungo vyao.
Msimamizi wa jela ya wanawake ya Wundanyi katika kaunti hii ya Taita Taveta, SP Jostina Mwang'ombe ameweza kutuzwa kama mwanamke bora katika bara la Afrika katika uwezeshaji wa wanawake kwenye jamii. Hii ni baada tu kuona kwamba tuzo hizo zikiweza kufanyika katika nchi ya Afrika Kusini wiki 2 zilizopita, na ameweza kupewa tu tuzo hiyo kutokana tu na kazi ambayo amekuwa akiifanya katika jela hiyo ya wanawake kwa kupitia tu miradi tofauti tofauti ambayo ameweza kuanzisha katika jela hiyo, ili mradi tu kuwezesha wanawake ambao kupatikana na makosa tofauti na ambapo baada ya kufanya vifungo vyao wameweza kukamilisha vifungo vyao, basi wanarejea kwenye jamii. Na ni mojawapo tu ya hali ambayo imeweza kuona wengi wa viongozi katika kaunti hii pamoja na jamii ikiweza kusherehekea tuzo hiyo pamoja naye katika eneo hili la Voi. Tuweze kusikia tu ni yepi ambaye ameweza kusema kuhusiana na tuzo hilo.
Tunaangalia the pathways zenye zilimfanya mpaka akuje kwa prison. So unaona kwamba this is a woman mwenye amefanya vitendo zenye wengine wanafanya, hata labda mimi, lakini yake ilipita kiasi. So tunaangalia kama ilikuwa ni hasira yenye ilimfanya akafanya hivyo ama ni kukosa pesa, tunamrekebisha. So we have a whole model, we call it Women Correction Through Care model, yenye mama akiingia tunamwanzishia na hiyo counseling, tunaangalia ni nini kilimleta hiyo, tunasema push factors ama pathways, alafu pia tunahakikisha kwamba wale watoto wameacha nyumbani, tumeconnect with the children department waangaliwe, na wale wenye wako 4 years and below, ambapo all this is within the rule of law, tunamsaidia watoto wakuje pale ndani. So wamama wakileta wale watoto pale ndani, hatuachi hivyo. We have partnered with the county government of Taita Taveta and I'm happy that Her Excellency the Deputy Governor ako hapa, wametuletea shule pale. It's called Shining Angel ECD and Daycare Center.
Amefanya mambo ambayo ni yako very creative. Ameenda outside the box ili kuanzisha mambo ambayo yanaweza yakafaidi sio tu Taita Taveta lakini hata taifa nzima kwa ujumla. Na kwa ajili hiyo tunamfurahia siku ya leo.
An empowered woman empowers other women. So the fact that we are seeing that she's being celebrated in a continent, we are so happy that the work that she's doing inasaidia si tu yeye pekee, but it's going to cause an impact to her officers, to the women she reaches out to, and even to the entire fraternity as a Kenya Prison Service. Why this is important for us as partners, it's because this is not just to an individual.
Yeye huyu ni human right activist sana, anapenda mambo ya human right, lakini anapenda discipline. Smart Dadas akatuambia tuwaite Smart Dadas, si wafungwa. So jina ikabadilika wakati Madam Jostina amekuja, tukazoea kuwaita Smart Dadas na tukawa na upendo mwingine si wa kawaida.
So madam huyu ametusaidia sana na tunaendelea, nafikiri tumeanza kushikwa mkono na wengine ambapo tuko na clean start, that is mwanzo mpya fresh.
Ndio hisia mseto kutoka kwa washikadau tofauti pamoja na viongozi wa eneo hili ambao wamezidi kumpea kongole afisa huyo wa magereza kutoka jela la wanawake la Wundanyi, huku akisema kwamba ameweza kugeuza taswira ya magereza katika kaunti hii na sio tu katika kaunti hii peke yake ila pia katika taifa zima. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.